Naona umekula Simba today and every day.
Yeah. Simba today and every day.
Bana, mnatoka leo wakati mlipigwa pale kwa Mkapa, leo itakuwaje hapo uwanjani?
Unajua kuna mdudu mmoja anaitwa fukufuku. Yule huwezi ukampata bila kumfukua. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kwa dhamira ya kufukua. Umeona bwana? Na kawaida ya Simba Sports Club ni kuchukua mataji. Kwa hiyo leo tumekuja kuchukua mataji, hakuna kingine.
Lakini tarehe 3 mlipigwa mzee baba, haikuogopeshi hiyo?
Unajua hata ukiwa na mkeo nyumbani mnakuwa mnagombana, alafu baadaye kuna kipindi cha kusuluhishana. Kwa hiyo tarehe 3 tuligombana, leo tunasuluhishana, ndoa inaendelea. Kwa hiyo leo jambo zuri tu, litakuwa vizuri tu, hakuna shida. Ni kofi la mchumba aliumi. Kofi la mchumba aliumi. Kwa hiyo umetupiga kofi aliumi, tumefutafuta. Sasa leo mwanaume ndo anakuja kufanya kazi, utasikia.
Kina Zawadi Mauya, kina Tuisila Kisinda, kina Mungu Kotono Mbe, unajifanya umesahau kabisa kilichotokea.
Mimi labda unanizungumzia kina Miquissone, kina Lali Bwalya, kina Onyango, unanizungumzia watu ambao siwafahamu, ambao wao wapo katika timu yao. Hao ni watu wa kawaida. Alafu hivi katika East Africa tuzungumze timu kubwa East Africa, timu gani ambayo ipo chati, ambayo na wao pia imewabeba katika kombe la kimataifa ambalo nao watakuja kushiriki, ni Simba Sports Club. Hakuna timu nyingine.
Unadhani itakuwa ngapi leo mzee baba?
Leo nimewakosa, nimewapiga goli 2. Hapo nimewakosa. Hapo ndo nimewakosa goli 2.
Mwakosa goli ngapi?
Nimewakosa goli 2.
Basi limeisha hilo. Tunazungumza na mashabiki mbalimbali ambao wako wanaingia uwanjani sasa hivi kushuhudia mchezo huu wa kihistoria, na moja kati ya mashabiki lia lia wa Yanga, mzee wa jeneza, inakuwaje?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kaa. Naona safari kutoka Dar mpaka Kigoma.
Kutoka Nairobi, kutoka Nairobi.
Kutoka Nairobi mpaka Kigoma.
Yeah.
Bana, leo mambo yatakuwaje mzee baba? Unadhani kilichotokea tarehe 3 kitatokea leo?
Leo zaidi kwa sababu timu imejiandaa fresh na timu yetu sisi ina support kubwa, imeandaliwa katika mazingira mazuri, viongozi wana pesa, yani hamasa ipo, umoja upo, na sisi tunajua tukiwa tuna umoja Simba hawezi kutufunga. Simba anazifunga timu ambazo hazina umoja katika maisha yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufungwa kusema na ukweli kwa siku ya leo, na tuna kikosi kizuri, pesa zipo kwa wakati. Wachezaji wa Yanga sasa hivi, yani ule mchezo wa karata si unaujua ule? Si unanunua karata ndio unacheza karata. Yanga sasa hivi wanatumia pesa, yani 10,000 10,000 zile ndo karata.
Kumi kumi za kutosha, ni mashuka Masai.
Zile ndo karata Yanga sasa hivi wanatumia hizo. Kwa hiyo tuna amani yani leo. Ila tunatoa angalizo kwa mwamuzi. Mwamuzi akijichotoa akili, kwa sababu yule mwamuzi ni mkubwa lakini akili kubwa jinga wanasema, sio? Kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinaonekana, yani vitu ambavyo ni fake. Yani analazimisha A kwa B. Unafikiri umeona mechi ya Azam. Kachezesha mechi za Simba zote mpaka anaingia robo finali. Mechi tatu kama sikosei, mechi 4. Kwa sasa leo akijifyatua akili nyumbani kwake watatundika turubai. Leo ndo itaonekana kwa nini Yanga inaitwa timu ya wananchi. Leo ndo rasmi, yani leo ndo rasmi. Kwa hiyo tegesha kamera yako. Leo ndo rasmi itaonekana kwa nini Yanga inaitwa timu ya wananchi. Yani leo rasmi ndo jina litashabikiwa. Ah, kumbe hii ndo maana inaitwa timu ya wananchi. Kwa hiyo achezeshe fair. Akichezesha fair, tukifungwa sawa, tusipofungwa sawa, lakini iwe ni fair. Lakini akibugi ajifanye kwamba sijaona au nilipitiwa au nilichanganyikiwa, bahati mbaya. Swala la Yanga bahati mbaya halipo.
Lakini mnyama hakupi woga mzee baba, unaujua mziki wa mnyama.
Mnyama nimemfunga mara mbili mfululizo na ya tatu akachomoa dakika 89 kwenye langoni akiwa yuko Faruku Shikalo. Shikalo hajawahi kufungwa na Simba hata mara hii, hata mara moja tangu yuko golini. Huyo ndo Faruku Shikalo, Mkenya Mombasa. Sawa. Kwa sisi leo tuna uhakika timu yetu iko vizuri. Engineer anajitahidi sana brother, congrats. Anapambana sana kuipambania Yanga, GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi na wadhamini wengine pamoja na Azam. Kwa timu yetu iko vizuri. Timu yetu iko
Basi limeisha hilo, tusubirie dakika 90 ambazo ndizo zitakazoamua ni nani mshindi wa kombe hili la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Mimi naitwa Edson Wilson, tupo Kigoma mpaka dakika 90 zitupe yule mshindi, ndo tutarudi sasa kujua ni nani ambaye ataondoka kifua mbele huku Kigoma au safari itakuwa ndefu kuelekea Dar es Salaam. Hii ni Kitenge TV.